Mtazamaji wa Breez Online TV, hivi karibuni ilitokea ajali pale Mto Wami ambayo ilihusisha lori moja la mizigo ambalo lilikuwa likitoa chumvi jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Arusha. Ajali hiyo iliyotokea basi ilikuwa ina watu watatu ndani ya gari hilo, ambapo kulikuwepo kuna vijana wawili ambao walikuwa wameongozana na dereva mmoja, ambapo basi vijana hao wawili walipata nafasi ya kuokolewa na hivi sasa wanaendelea vizuri na matibabu. Lakini dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo alishindwa kutoka kutokana na kwamba alikuwa amefunga mkanda na umauti ukamkuta pale pale. Sasa mara baada ya yote kutokea, kijana ambaye alifariki dunia alipelekwa kwa ajili ya maziko huko mkoani Kilimanjaro, na mwanamama ambaye alikuwa ndiye mmiliki wa lori lile akaendelea kusubiri msaada wowote endapo ungepatikana basi lori lake liweze kutolewa ndani ya maji. Jeshi nalo likasaidia kwa upande wake, na majibu yaliyotoka mwishoni ni kwamba imeshindikana, na baadhi ya watu wakasema kwamba mvua zimekatika hivi karibuni, maji bado yako kasi kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuingia ndani ya yale maji ili aweze kufunga kamba kwa ajili ya kutoa lile lori. Sasa taarifa nzuri ni kwamba Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo ameagiza jeshi la wananchi kumsaidia mama huyo kulitoa lori hilo ambalo limekaa chini ya maji ndani ya siku 10 ili kuweza kumrudishia matumaini mama huyo. Breez Online TV imepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, na huyu hapo kwenye laini ya simu moja kwa moja ninazungumza naye. Mimi naitwa Isaac Boniface Mwacha. Baba, karibu sana na hongera kwa majukumu.
Nashukuru sana, asante sana.
Hebu tueleze baba, kile ambacho kimekusukuma wewe pamoja na jeshi la wananchi kwa ujumla kuchukua jukumu hili la kumsaidia mama huyu.
Kwanza ni huruma. Huruma baada ya kupata hiyo taarifa, sikuwa nafahamu vizuri, lakini baada ya muda niliambiwa vijana wetu walienda wakasaidia kumwokoa dereva, kumwokoa na abiria mwingine. Kazi ambayo kidogo ilichukua muda. Bahati mbaya tu basi wale waliokuwemo kwenye gari walikuwa tayari wameshafariki, lakini baada ya kuwatoa wale, gari lile lilishindikana kutoka, na mimi pamoja na wenzangu tukajisikia huruma sana, kwa sababu yule mama nilivyomsikia akilalamika kwamba lile gari ndio alilipata kama kwa bahati, na ile safari ilikuwa ni safari yake ya kwanza na ule mzigo ulikuwa ni wa kwanza, na maana kwamba alikuwa hana namna nyingine ya kuishi. Basi baada ya kusikia hiyo taarifa, nikaona ni vyema basi tusaidie hata kulitoa tu, matengenezo anaweza akatafakariwa baadaye, likitolewa angalau tunaweza tukampa matumaini. Basi nikawaelekeza wenzangu, na kama lilivyo jukumu letu la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, kusaidia wananchi ni sehemu mojawapo ya majukumu yetu. Kama tulivyofanya kule Ukerewe, tukaondoa kile kivuko, tukasema je, hili hatuliwezi, ingawa ni mtu mmoja, hebu tujaribu, tutafute mitambo ambayo inaweza ikatusaidia. Na hasa baada ya kusikia kwamba baadhi ya mitambo imekuja pale imeshindwa kulitoa, kila iko akijaribu, kwa sababu alikuwa anavuta, ikawa inakwama kwenye vyuma pale. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika ni kupata mtambo mzuri wa kunyanyua, sio kuvuta, na ndicho tulichokifanya. Vijana wangu waliokuwa wanaingia ndani ya maji wameanza kuangalia hali ilivyo, jinsi tulivyokwama kule chini. Wamechukua muda kidogo, kwa sababu wakati mwingine maji yanakuja na tope. Tope zile zilikuwa zinazuia kuona mbele na kuona kitu gani kiko ndani, lakini baadaye uvumilivu kidogo na kusubiria tena maji yawe safi, halafu wakaingia tena wakaangalia lilivyo. Baada ya kuona, basi tukasema nadhani tunaweza, ngoja tujaribu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa na lori limetoka. Limetoka, basi litafanyiwa tathmini kuona uharibifu uliojitokeza, lakini walao mama amefarijika kwamba ameliona gari lake lilivyo na limetoka ndani ya maji kuliko ambavyo ingeendelea kubaki kwenye maji na akakosa msaada, basi angeendelea kusononeka zaidi. Ni matumaini ambayo tumempa kidogo kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Asante sana.
Asante General Venance Mabeyo kwa taarifa hiyo ambayo umeweza kutupatia. Pengine labda nizungumzie swala hilo, limewachukua muda gani kuweza kukamilika?
Baada ya kuwa nimeambiwa limekaa chini kule kwa muda wa siku 10, basi nikasema hebu tuangalie, tufanye tathmini kidogo. Baada ya kufanya tathmini ilikuwa ni kutafuta hii mitambo yetu iko sehemu ilikuwa mbali, mitambo hii tumeitoa Tanga kuileta huku, kuna mingine ilikuwa Dar es Salaam. Sasa kutoka Dar es Salaam mpaka eneo lile Wami na lingine kutoka Tanga kuja pale imetuchukua kama siku 2-3 hivi, na limetoka kwa muda wa siku 3.
General Mabeyo, tunaona kwamba kama ambavyo umezungumza hapo mwanzo kwamba gari tayari limetoka na tayari mama yule matumaini yamerejea kwa kiwango fulani. Pengine jeshi la wananchi mara baada ya kutoa msaada huo, kuna namna yoyote ile ambavyo mna uwezo wa kumsaidia huyo mama katika kuangalia kama linafaa kurudi tena katika hali yake ya usawa?
Tutashauriana naye kama tutaweza kufanya chochote kwa kiwango chetu, basi tutazungumza naye tuone anahitaji msaada gani zaidi, lakini kwake yeye amefarijika zaidi kwamba kulitoa nje tu ni hatua moja kubwa sana kwake. Kulirudisha barabarani, ilo anasema nadhani anaweza akapata watu wengine wa kumsaidia zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito vile vile kwa Watanzania wengine kumwonea huruma huyu mama, walirejeshe kwa sababu ndio alikuwa kama ndio kitega uchumi chake. Sasa alishapoteza matumaini, kwa kulitoa peke yake anarudisha matumaini. Basi Watanzania wenye moyo wa kusaidia basi wanaweza akatoa chochote kuangalia ni namna gani wanaweza akamsaidia na yeye arudi tena kwenye maisha yake ya kawaida.
Baba, ninakushukuru sana. Lakini katika kufuatilia hilo nimesikia baadhi ya mashuhuda walioshuhudia wakati lori hili likitolewa ndani ya maji wakisema kwamba kuna baadhi ya vitu kama injini vilikuwa havionekani tena kwenye lori hilo. Huenda vimesalia kwa taarifa sasa ambayo pengine wewe utakuwa umeipata, huenda vimesalia kwenye maji ama kuna namna yoyote ambayo ilifanyika wakati lori likiwa kwenye maji pengine watu wakachukua.
Tutaendelea kuangalia uwezekano wa kuipata hiyo engine na vifaa vingine vidogo vidogo ambavyo inawezekana vimebaki kule ndani ya maji. Lakini mkumbuke mto Wami una maji ambayo yanatembea. Inawezekana kwa msukumo wa yale maji ikawa imesukuma pembeni zaidi, lakini na imani kwamba inaweza ikapatikana baada ya maji kupungua.
Nikushukuru sana General Venance Mabeyo. Pengine wito wako kwa ujumla sasa ni upi kwa wananchi na pia watumiaji wa barabara, hasa wanaotumia barabara hiyo ambayo inawalazimu kuvuka mto Wami?
Mimi ninachowaomba wananchi kwa ujumla, hasa wanaotumia vyombo vya moto, kuwa makini barabarani. Nina imani kabisa kwamba watu wakiwa makini, wakielewa maeneo, wanaweza wakasalimisha vyombo na uhai wa wananchi wenyewe, kwa sababu uone tumejaribu kutoa chombo lakini hatujaweza kusalimisha uhai wa watu waliokuwa mle ndani. Ni kwa sababu pengine hatuwezi kufahamu. Inawezekana gari lilipata hitilafu, lakini inawezekana vile vile ukawa ni uzembe fulani ambao unaweza ukasababisha hali hiyo. Lakini tuwe makini tu kila tunapokuwa barabarani wakati wote. Kama unavyojua Wami ilivyo, ukiondoka pale kambini kwetu, kuna kambi iko jirani kule, ukiteremka tu unajua kuna mteremko mkali. Sasa dereva yeyote lazima awe makini, si mteremko peke yake, vile vile kuna kona Kabla hujafikia daraja. Kwa hiyo kama hauko makini, kwa vyovyote vile unaweza ukakosa daraja ukaingia majini. Na hiyo sio ajali ya kwanza, kuna ajali nyingi zimetokea pale. Kwa hiyo naomba kuwa hasa tena wananchi, hasa wanaotumia vyombo vya moto, kuwa makini wanapokuwa barabarani.
Na ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Na kikubwa basi, mtazamaji wa Breez Online, ni kuombe usubscribe channel yetu na usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia pembeni ili kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazokujia moja kwa moja kutoka hapa Breez Online TV. Mimi naitwa Isaac Boniface Mwacha, asante na tukutane wakati mwingine.
Breez Online TV, the world comes to you.